Leo sicheki. Nimesema leo sicheki, mmenizoea. Mmetuzoea. Brenda, leo ndio itajulikana mbivu na mbichu.
Daktari, daktari.
Haya, huyo huyo hapo, huyo.
Wacha kiwarambe.
Nimesema sicheki. Nimesema leo sicheki. HK, leo ndio siku ya mwisho.
Yes, daktari.
Nimekuwa mpole.
Yes, daktari.
Nimekuwa mpole ni kama wananiuzia uoga. HK, nimekuwa nini mpole.
Yes, daktari. Sawa ai, ona.
Ona mwingine na simu kwa
Daktari, hapana, hapa si pazuri.
Nini? Unaona nini?
Unakataza daktari asikae hapo?
Kuna shida?
Eh.
Ni nini?
Hapa nkubaya.
Nini umeona?
Wapi?
Daktari, toka hapo.
Brenda,
Kwisha.
Mapepo.
mapepo.
Acha aende kabisa.
Aende asumbuke huko. HK. Tatoa mate na uza.
Sijajua pale utaenda wako daktari.
Alafu atanyamba.
Daktari, nakuomba usimuue.
Anyambe asinyambe.
Usimuue daktari.
Anyambe asinyambe.
Usinyambe daktari.
Asinyambe daktari.
Usinyambe daktari. Daktari mwachilie.
Daktari anakatika.
Daktari mwachilie.
Ah, ndio.
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power. Guys, tuliwaambia safari ni ya Mombasani. And guys, we are in Mombasa. Some of you may know this place. Most of you may not know this place. Brenda, mambo vipi?
Yes. Poa sana HK.
Uko fresh?
Niko salama sana mimi hapa na mtoto wangu na my mom.
I can see. Ulisema mwachani.
Hatuachani.
Mimi nilibeba dokta na wewe ukabeba mama na mtoto.
Eh? Yes.
Mambo? Salimie. Ufiti? Si walisema wewe ni mtoto wangu? Si unanikubali kama baba, si ndio? Wewe ni mtoto wangu namba 7. Sawa? Ah, namba 8.
Unaelewa ako sawa HK.
Leo ako sawa. I can see amesimama mwenyewe.
Eh, ako sawa, leo ako sawa.
That is tunapiga kongole.
Amesimama straight.
Otherwise, mmekuwa vipi? Overnight, how was the journey? Usiku mmesafiri vizuri ama mkuona njia?
Tumesafiri vizuri, ni vile ni kulala, tunalala kwa gari tuki.
Unaenda kidogo mnalala.
So, ndio hiyo.
I was wondering, mimi nimekuja huku na around 5 hours. Nilifika huku by saa 11 nilikuwa nimefika. Oh, wewe umeniambia umefika asubuhi asubuhi.
Hata mimi even mimi nilikuja tu by road. Na nilikuja by road, sikupanda ndege.
Kupanda ndege.
Nataka kuenjoy life ya
Lakini unajua wewe umekuja na TX, mimi nimekuja na Demio.
kila mtu na mfuko yake.
Si ndio mahali inafika. Lakini la muhimu tumefika.
Kabisa. Kabisa.
Otherwise daktari alisema tupatane hapa na mimi nikaona ni vizuri tufike na tumefika.
Ah. Si ndio? Ah. Ah.
Guys, daktari is here with us.
Ameona daktari, ameona mkombozi wa
Daktari, daktari, hapana, hapa si pazuri.
Nini? Unaona nini?
Unakataza daktari asikae hapo?
Kuna shida?
Eh.
Ni nini?
Hapa nkubaya.
Nini umeona?
Wapi?
Daktari, toka hapo.
Pole sana. Pole sana.
Daktari, kwani kuna nini hapa?
Naam, HK.
Mtoto anakuambia tutoke.
Hapa ndio kiini cha kifara hapa walikuwa
Auntie, toka hapo,
Yes, ma'am.
wanafanyia.
hapa ni
Nini?
Ha?
Pole sana.
kubaya. Hapa na toka hapa, hapa ni kubaya.
Pole sana mtoto.
Kuna
Hapa ni
Ndakusaidia.
nini?
kubaya.
Usikiwa na uoga, Daktari Mwanga amefika, sawa.
Eh.
Ndakusaidia.
Daktari atakusaidia.
Yeah, ndakusaidia.
Kujeni hapa nyuma.
Daktari, hapa kuna na mbona wewe umekaa tu mali mtoto
Ndio maana nimekuja.
Na wewe si unasikia tu uzuri ni kuzuri na unaona ni kuzuri.
anaona ni kubaya daktari? Daktari wewe haukuona shida?
Kujeni hapa nyuma.
Haukuona shida daktari?
Ndio, Brenda.
Kuja hivi.
Eh, asante daktari.
Nimefika.
Asante sana.
Nimefika. Niko Mombasa.
Mm.
Ndio.
Asante sana daktari.
Yeah, na nimekuja kusaidia mtoto.
Mm.
Daktari.
Kuna mambo mingi ambayo yanaendelea.
Mm.
Naomba usimame hapo daktari.
Ndio.
Haya, wewe ulishakuja mapema mpaka umejiogelea.
Ndio.
Wa-
Yeah.
Nipe kadogo daktari.
Hiyo ni nini?
HK, nimewasili Mombasa.
Yes, daktari.
Umewasili
Sawa daktari.
Ya, watu wa Mombasa nimefika.
Mombasa.
Tumefika.
Ya,
Kuchapa kazi.
Sikujua daktari atafika on time.
nimekuja na wakitaka kuwa ndio, na wakitaka kuwasiliana na sisi ya watapiga simu, niko Mombasa.
Mimi ndio miguu ya daktari. Tutapiga simu. Watu wangu mapema ndio best.
Ndio, nimefika.
Haya.
Lakini bado niko na swali. Daktari, huyu mtoto amesema pale ni kubaya.
Naam, ndio
Na wewe umekaa tu hapo umetulia. Unataka kusema haukujua hapo ni pabaya?
Brenda, pale pale ambapo unapaona ndio kiini cha pale ambapo kulikuwa kunatolewa zile madhabahu na watoto, na pale pale kuna watoto saba, kuna watoto saba wanateseka, kuna vichwa, mifupa.
Yes, daktari. What? Nimesikia akisema wanakuanga wengi hapa.
Ndio,
Daktari, watoto saba.
ndio.
Hapa mahali.
Na hapa mbona sisi hatuoni?
Ah, hawezi ona.
Kuna kitu hapa daktari.
Ndio.
We usiguze vitu za wenyewe. Mimi hapa Mombasa naogopa.
Eh, ndio hii. Kuna kitu.
Daktari, hii ni nini?
Ndio. Hapa unaona ni pale ya watoto walikuwa wanateseka. Ukiona pale utaona kichwa ya mtoto.
Eh, iko wapi?
Pale kuna kichwa ya mtoto.
Hapo kukaliki.
Anasema kuna kichwa ya mtoto.
Lakini kwa wapi kichwa hapa daktari? Unajua pia wewe daktari, saa zingine unatuchanganya.
Amoni.
Si tuoni kichwa.
Pale kuna kichwa ya mtoto, alafu ukiangalia pale utaona miguu ya mtoto pale.
Daktari, naweza ingia ndani?
Ndio.
Hapana, usiingie wewe.
HK, si unajua ni kuko na kinga yangu. Ya, nimekukinga.
Mimi siogopi.
Ya. Hapo ukiangalia vizuri, kuna miguu.
Na kama uogopi si uende.
Usifike, utakwama huko.
Kuna miguu ya mtoto hapa, kuna watoto saba. Brenda, watoto walikuwa wanateswa hapa pamoja na huyu mtoto.
Yes, daktari.
Daktari, mimi sioni unasema.
Ndio. Hapa pengine kuna mtoto mdogo aliyeteswa hapa na ako na miezi, alikuwa ndio anafikisha miaka.
Wewe na hizi zinamwagika ni nini?
Ni nini?
HK, hapa kuna mtoto ako kuna mtoto wa miezi 9 pia alikuwa hapa
Toka, toka, ona ndio hizo.
Kai.
anafanyia unyama. Kuna watoto zaidi ya 7 hapa, na pia kwa hapa kuna mtoto ambaye namuona pale anateseka. Nikiangalia kwa darubini yangu kuna mtoto anateseka na mzazi wake Brenda atakuwa pamoja na sisi.
Unasema nini daktari?
Ndio. Kuna mtoto ndio atakuwa pamoja na sisi kwa hii kikao HK.
Mzazi wake anakuja hapa?
Mambo ambayo inaendelea hapa ni ya mazingaumbwa.
What? Nini inafanyika?
Ndio.
Hebu turudi hapa. Tukuja hapa nyuma tuongee daktari.
Ndio.
Mimi kuna kitu sijaelewa.
Ndio. Pia ukiangalia hapa kuna kiberiti ambayo ni ya moto. Ndio hii. Kuja uone.
Daktari, hiyo ni yako?
Ndio. Hii ilikuwa imewekwa hapa. Hii ilikuwa inakausha maini za watoto.
Hii inakausha maini.
Ndio.
Ai.
Yeah.
Wanakufa.
Kwa sababu ya kafara. Hapana, hii isishike. Yeah. Ile unyama ilikuwa inaendelea hapa Brenda. Nashangaa. Nashangaa. Nashangaa.
So daktari, wako wapi wahusika?
Wa.
Ndio. Wahusika wanakuja kwa hiki kikao kwa sababu hapa ndio walikuwa wanapatana. Wanafika sasa hivi.
Walikuwa wanakuja kufanya mkutano hapa.
Ndio.
Wao wanakuja hapa kila siku.
Wanamalizanga mwezi moja, wanakuja wanafanya matendo yao hapa wakijificha.
Na huyu mtoto ni kama analetwa hapa kila siku. Nini inafanyika hapa?
Sasa hii microphone nimesikia.
Nini imekuleta hapa wewe?
Mambo?
Sikuwa na maswali mingi.
Hapana, nini imekuleta hapa? Daktari, ulialika huyu hapa? Nini imeleta huyu mwana huyu?
You good?
Nini imekuleta?
Unataka aje?
Nini imekuleta hapa?
Sutuliange.
Hapana, nini imekuleta hapa?
Kwani nikuja Mombasa nimekuja kwa nini?
Wewe umekuja Mbona wewe?
Maswali zako sitaki.
Mbona unaingia kwa maisha yetu?
Fanya aje? Unapenda kuongea sana. Unapenda kuongea sana. So just calm down, utajua tu.
Nimekuleta hapa?
Daktari anaweza kuambia.
Nini imekuleta hapa?
Daktari anaweza kuambia.
Wacha nimuulize
Daktari, uliita huyu mwanamke hapa?
Hapana, kuna mtu niliita, lakini hapa ndio wanapatananga.
Na huyu nini nimemleta hapa?
Nimuulize swali.
Ndio.
So, kuja kidogo. You are my friend. Si unajua hivyo? When did you join this chama? Because it seems you are... Yeah, hapa ni mkutano. Umekuja kufanya nini hapa sasa?
Maybe daktari akwambie, hiyo ni mambo yetu.
Hapana, kama hii place daktari amesema vizuri.
Hiyo ni mambo yetu.
Ngoja. Daktari amesema vizuri, hii place ni mahali pachafu, damu nini, watoto mahali pabaya. Wewe umepatikanaje hapa? Haujapigiwa.
Mbona mnataka kujua?
Hata mtu anaogopa. Wewe umekuja kufanya.
No. Hiyo ni mambo yangu.
That simply means
Hawa watu ni wa devil worship.
Hiyo ni mambo yetu. Mbona mnahusika na mambo yetu? Hiyo ni mambo yetu.
Okay.
Nimekuwa nimenyamaza for long by the way.
Huyu si mtoto.
Sasa leo nitawaonyesha nimekuja kufanya nini.
Oh.
Eh.
So ulikuwa una track mmoja wetu ama ama ulikuwa ama kuna mmoja wetu
Sio kutrack.
Brenda, Brenda, acha nimuulize tu swali moja.
unaongea naye hapa?
Mmekuja kutoa kafara ama mjakuja kutoa kafara?
Tumekuja tu.
Mmetumwa na nani? Na ujue leo mimi sicheki.
Unasikia ni siri, hataki kusema.
HK, kwanza nionye mara ya kwanza.
Yes,
HK, leo sijakuja kucheka na watu hawa watu.
Yes, daktari.
Brenda.
Daktari.
Yeah. Ndio.
Na una vest ni nini?
Kuna container hapo, alafu ukitoka Dubai
Daktari.
Naam.
Na huu naye na vest ni nini?
Na tutachukua one month off.
Huyu si ni ule bwana kwamba mliotaliki.
Si huu ni ule chizi.
Yeah. Yeah. Huyu si ni ule wazimu.
Ule mwenye alikuwa
Yeah.
Wewe bu hizo vitu zako za kazi nini imeleta watu hapa daktari?
Unatupigia kelele.
Leo nilikwambia hapa ndio wanapatananga hapa.
Nini imeleta watu hapa?
Gani umeanza? Hawa ni akina nani?
Patterns should always come from me. Did you tell me? Na by the way, kuna mtu angefaa kuja pale guest house akupe check. Wapi hiyo check? Umenipangia nyumba. By the way, unajua nilikwambia by saa 8 kuna mahali inafaa kuwa tumefika na kuona hapa. Hapa. Kuja nikuoneshe. Si pale ni yule jamaa nilikuwa nakutana naye. Ingia. Unaona kina nani? Na
Lakini hebu hizi stories zenu zinatuleta hapa. Mmekuja mnatufuata maisha yetu, mnafuata ya nini? Mbona mnatufuatilia?
Wewe ni nyu.
Daktari.
Niliachana na wewe mapema bwana.
Kwani huku kwa umeniona unashtuka?
Another noob in the house.
Another noob. You're calling me noob?
Umekuja kufanya nini hapa? Si nilikuja nyumbani. Umekuja kufanya nini? HK, mimi niko na haraka. Unaona hapa nyuma.
Na nani amekuita hapa? Uko na haraka kwani tumekualika hapa?
We did not invite
Unajua unasema hapa mambo ya haraka. Ni nini?
Tunamuuliza yeye.
Wewe unasema nini na dada yako ni mchawi?
Sawa, sasa ni mimi, ni mimi.
Kaeni huko mbali walo.
Yeye ako na maisha yake,
Tunatoka.
Kwenda huko iko kuishi Meru.
Kwenda huko.
Mar Meru migoyo. Isechaya kabisa indichuo. Isechaya kabisa. Unaoa left, right and center. Nini hujanionyesha wewe?
Nilikupea bwana.
Ni nini hujanionyesha? Kasa sani ngamo dho ikakocho disibo. Idwa gonga hii.
Unaongea mambo ya kuhusu, unaongea mambo ya kuhusu.
Idwa gonga. Shida yako ni gani wewe mwana? Mmekuja hapa kufanya nini? Si tumekuja hapa kufanya mambo zetu. Mmekuja hapa kufanya nini?
Tutawalima, tutawachana chana mangumi nyinyi.
Hadi sijui ametupa hapa. Hadi nilidhania ulibaki Nairobi.
Oh, msanii nilikuwa Nairobi.
Huyu mchunguze. Huyu achunguze huyu. Huyu.
Daktari, najua wewe ni miungu wa miungu. Niliwachana na hao watu wako nikasema nataka kufocus kwa maisha yangu.
Thank you, miungu wa miungu.
Lakini is it really fair, daktari?
Wote unaangalia mtoto wako kweli?
Mtoto gani?
Unaangalia mtoto wako kweli?
Ana haja
Hata huna haja na mbegu yako wewe.
My friend, wewe ushaiona jogoo akileta Kazi ya kuku na kazi ya jogoo.
Utabaki hata bila mbegu. Ah.
Kuna kazi ya kuku na kazi ya jogoo. Bwana.
Just call
Ushaiona simba? Simba ndume anaenda kuwinda.
HK.
Yes, daktari.
Uliachia nani Hata huwezi
Leo nilisema sijakuja mchezo.
Alafu nataka uende utengeneze nails, alafu
Si ndio?
Daktari.
Nikuulize swali. Wewe nilikusaidia, ulikuwa bubu, ukaongea, ulitoka kwa hiyo kikao na ukatoroka. Kwa nini?
Daktari.
We, nini inaendelea hapa?
Kuna wengine ni
Nini inaendelea hapa daktari?
Nimesema leo sijakuja mchezo.
Nini inaendelea hapa?
Huyu nimemwadhibu.
Si daktari, watu wote daktari, nini inafanya?
Daktari alisema ndio meeting point. That's why they are here.
Kwa hivyo ndio masaa wanakuja kufanyia.
Na huyu ni nini sasa?
Amekuwa wazimu. Nimesema leo sijakuja mchezo.
Unaona sasa venye ameanza.
Huyo acha kuwa wazimu, atakuwa anaorokota makaratasi hapa Brenda. Nimesema sijakuja mchezo na hao watu.
How are you, pals? Hello.
Unafanya nini hapa?
Hey.
HK tena daktari.
Wacha apige simu.
Na si uongee, endeni mpeleke mapenzi yenu huko.
Apige simu na hiyo simu yake
Wewe unaona kazi ya kufanya?
Ama familia.
Haunanga kazi ya kufanya bro?
Nanyi mnatoka wapi?
Haunanga kazi ya
Na hizi ni nini?
Mnatoka wapi nyinyi?
Eh? Yaani wewe mwanaume tu mkubwa unafuatilia familia ya watu, unafuatilia unataka
Wewe unapiga kelele bibi yako ndio ule unapigana bibi ya mwingine. Ni nini nyinyi?
Na wewe.
Kuna kitu wanauliza.
HK.
Eh, ni
Sema tu kweli.
Mambo vipi?
Hakuna sema mimi hata ningejua nakuja kupata huku. Alafu hawa pia.
Hello.
Si tulielewana mnakuja after sisi.
Unachoma.
Eh?
How are you, Mr. Shu?
Ni nini unatafuta? Umekuja kufanya
HK tuambie ni nini unatafuta kwa hii familia?
Anasema daktari
Ni nini? Kwa sababu wewe sio mtu wa kutengeneza, wewe ni mtu wa kuharibu.
Alafu umetoka wapi?
Unatafuta nini kwa hii familia? Unatufuata hadi Mombasa.
Kwani HK kazi ya
Unanga kazi wewe? Una hata familia? Una familia unaweza linda wewe? Kazi ya kufuatana na vitu za watu hii inakuhusu nini?
Ako na familia for your information.
Inakuhusu nini?
HK sasa ndio mume wangu.
Daktari wewe pia ni mkora sana.
Yeye ndio mume wangu saa hizi.
Wewe ni mkora kabisa.
Yeye ndio mume wangu.
Huyu ni mkora, huyu ni mwizi.
Familia matters. Hii ni matters ya familia.
Daktari. Daktari.
Huyu ndio mwizi mkubwa na huyu HK. Mimi hapana, hii kazi ninafanya mimi hapana, sijafurahia.
Daktari, hawa
Kitu ya kufanya, wewe unanga kazi.
walikuwa kufanya.
Unanga kazi.
Hatukuwa tumesema
Wewe unanga kazi Mkubwa tu kama wewe.
Unacheza kuna kelele.
Mimi wacha kuniambia bwana, mimi naweza kugonga bwana.
Eh, wewe jaribu kuachana na HK.
Naweza kugonga.
Wachana na HK.
Brenda, Brenda, Brenda.
Wachana na HK.
Mwenye anaharibu hii familia ni huyu.
Wachana na HK.
Ni huyu.
Wewe uko na familia gani?
Hana kazi ya wewe, una kazi ya kufanya.
Wachana
Brenda, kama mko na deal, kama unafanya deal na HK, na daktari, kama unafanya deal,
Brenda, nyamaza. Brenda, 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 nyamaza.
Unamshikilia aje?
Singekuja hapa.
Enda na umalaya wako huko.
Tunafanya nini hapa?
Endeni mfanye umalaya zenu.
Haya, haya, haya. Haya, HK.
Nimekuja na pesa yangu Mombasa,
HK, nimekasirika. Nimesema leo sicheki. Nimesema leo sicheki. Nimesema leo sicheki, mmenizoea. Mmetuzoea Brenda.
Ameangusha simu.
Brenda, leo ndio itajulikana mbivu na mbichu.
Daktari.
Haya, ndio hiyo. Ndio hiyo hapo. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Wacha kiwarambe.
Nimesema sicheki. Nimesema leo sicheki. Nimesema leo sicheki. HK, leo ndio siku ya mwisho. Nimekuwa mpole.
Yes, daktari.
Nimekuwa mpole ni kama wananiuzia uoga. HK, nimekuwa nini mpole.
Yes, daktari. Sawa ai, ona.
Ona mwingine na simu kwa masikio.
Pia watu wameshinda wakiniuliza daktari Mwanga, mbona hawa watu, mbona secretary, mbona huyu bwana yake wameshinda wakitusumbua. Brenda, Brenda, nimekuwa mpole, sijakuwa mpole?
Umekuwa mpole.
This is too much.
Wacha kiwarambe.
Ah. HK, naongezea huyu hata ajikune. Kuna mchezo hapa. Nimekuwa mpole, ajikune hapa chini wazimu. Pia yeye. This is too much. Umenizoea.
Umezoea daktari.
Ndio, kila mtu ananipigia simu.
Huyu anashika daktari kifua.
Brenda, Nimepigiwa simu na mafans wetu wa Amerika, Saudi Arabia. Wameniambia nimetulia.
Hey, how are you my friend? Si ulikuwa na kiburi, si uendelee. Watu, daktari ndio yule huko, hii ni budget. Kwa Market Express. Mimi namsindikiza mpaka aingie.
Mbona mkinizoea?
Bungalow. Bye. Bye bye.
Enda, enda pia ujiokoe huko. Enda ujiokoe huko. Enda ujiokoe huko.
Aya, anakuja pia yeye.
Enda huko ujiokoe. Unataka familia daktari anachoma.
Enda uoge.
Enda huko ujiokoe huko.
I love this. When daktari decides to do
Huyu wa simu huyu.
Huyu atajiingiza mchanga saa hii yote ajifunike. Nataka tumzike kwa mchanga.
Ule ametoka mbio.
Ah.
Daktari ni mweche.
Brenda, chukua mchanga. Brenda, zika huyu. HK, huwa anazikwa hapa saa hii.
Yes, Hey, hiyo ni mwecheche.
Mwagilia mchanga. Brenda, watoto, mtoto, mwagilia mchanga. Anti. Eh? Zika huyu. Huyu azikwe hapa. HK, uko na msalaba? Huyu tunazika.
Huyu azikwe.
Eh, eka mchanga apotelee.
Wacha tufanye.
Yeah.
Leteni, leteni.
We, zika huyu. HK uko na msalaba?
Labda
HK, zika huyu. Eh, zika huyu.
Leteni. Leo hapa ni kuzuri daktari.
Ndio. HK.
Nimependa hii.
Mwagilie mchanga.
Tuongeze.
Eh. Eh, ongezee huyu azikwe.
Huyu anafaa hata ku
Brenda, huyu ako na dhambi mingi. Ah, Brenda, huyu mwanaume amelala na watu kwa familia, amelala hana adabu, amelala na dada yako. Eh, huyu azikwe. Eh,
Hasira mingi sana.
huyu azikwe.
Hasira mingi sana niko nayo na wewe kabisa.
Daktari.
Kabisa.
Najisikia niingie huko lakini nimevaa viatu, naweza ingia?
Eh, HK unaweza ingia, haina shida.
So nitoe viatu.
Yeah.
Takataka ya mtu. Kufa kabisa.
Kaa hapo.
Kufa. Takataka ya mtu. HK.
Yes.
Huyu takataka ya mtu huyu. Huyu si mwanaume. Kufa. Daktari hata niulia ulikula pesa yake ya pole.
Zika yeye.
Ulikula pesa yake ya pole.
Zika yeye na mchanga. Mazishi tunafanya leo. Eh.
Tagharamia mazishi yake huyu. Akufa kabisa.
Na utafute msalaba, uongeze msalaba.
Mazishi yako.
Uongeze msalaba. Eh.
Nipatie msalaba.
Eh.
Tazika.
Eh.
Takuzika ukufe. Ukufe kabisa. Ukufe, tusaidie kuzika bwana wako. Tusaidie. Wewe pia nakujia. Kufa kabisa.
Daktari.
Nafurahia HK, sijui kama unaona.
Anafanya nini?
Eh. Eh.
Mi Daktari,
Kufa. Kufa nikule pesa
Ndio.
hiyo maji lazima niingie.
yako ya pole. Kufa nikule pesa yake ya pole.
Ndio.
Hiyo maji lazima niingie.
Ndio.
Daktari, huyu akufe wallahi. Akufe nikule pesa yake ya pole.
Director wangu, hii viatu iko kwa bili yako.
Huyu si mtu huyu.
Wacha niende huko Brenda.
Leo kimewaramba. Ongeeni leo kimewaramba.
How are you, my friend?
Leo kimeona mkinika
Nikusaidie?
wazimu wewe.
So daktari,
Naam.
daktari, baada ya hii tunasema aje? Director wangu kuja huku, daktari yako hapa. Daktari, sasa nataka utuambie ni nini walikuwa wanafanya.
Naam.
Mbona hii adhabu kumbe daktari unaweza mtu adhabu kali hivi?
Yeah. Walikuwa wamedhani paka imetulia.
Eh. Sasa leo tuseme umewafanyia ile inaitwanga mwecheche.
Ndio.
So daktari, Brenda, leo kinaramba watu, hakuna kusamea.
Akuwe na heshima kwa daktari. HK. Hao watu wamedharau daktari kabisa.
Daktari alikuwa anawasamea, unaona daktari ni mjinga.
Ona. Kimekuramba.
Siongee.
Kimekuramba mchawi wewe.
Mimi nilikuwa naongea.
Sasa si uongee, ulikuwa unaongea.
Brenda, Brenda, sipendi mwanaume ambaye amepaka rangi kwa ndevu.
Eh? Eh. Hizi ni majini hizi.
Yeah, hii ni ushoga.
Wewe
Daktari anaongea nini?
Nafurahia. Nani ndio. Nimekuramba. Nilikuwa najifanya mjeuri. Ako wapi bibi yako secretary? HK.
Aya, bibi yake ndio watu wangu.
Anda.
Daktari ndio ule huko.
Watu wangu, bibi yake amekuwa muombezi.
Kuramba kabisa. Kuramba.
How are you, my friend? You are singing or you are praise? Hey, wewe kuja uone kamera. Director wangu kuja umulike mkono yake. Ona.
Anaomba kuja.
Daktari, huyu ameenda kuambia miungu yao ikuje waongezee.
Naam.
Ona vitu anafanya, kuja kuja.
Umejifanya hapo, umenyang'anya dada yangu bwana wewe.
Ona mikono, ona vidole.
Umenyang'anya, ona mikono.
Director, unaona hii?
Hii ni sign gani hii?
Huyu ni wa devil worship huyu. Hii ni sign gani hii?
Wa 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 wa.
Hii ni sign gani?
Daktari.
Daktari, mtu ni wa devil.
So leo ndio siku yenye kila kitu inajulikana.
Ndio. Ndio hii.
Huyu ni wa devil.
Choma fire.
Fire!
Choma fire.
Fire!
Choma fire.
Fire!
Yeah.
Mimi lazima niende
Fire!
Shetani wao
kila mahali.
Fire!
ashindwe mara saba.
Fire! Fire!
Yeah, shetani yeah. Kafara. Yeah. Yeah. Unaangalia kitu anafanya. Unaona vile anafanya.
Devil worshiper.
Chomeka.
Shindwe. Shindwe.
Shindwe.
Shindwe. Shindwe katika jina la Yesu.
Director wangu kuja uone mambo. Director.
Huyu ni wa devil.
Wewe mulika kamera, mulika vitu hapa.
Na huyu ni nini huyu?
Anateseka, acha ateseke.
Na ule anataka kufa.
Ule amerudishwa sawa.
HK uko sawa.
Unaona anaamka.
Wa devil.
Huyu sasa ndio ni kama alikuwa kiongozi.
HK. HK. Unaona ule? Daktari.
Naam.
Mimi nataka nitoe kama nimesika huyu mwanaume hapa kwa bahari.
Ndio ule tuliweka msalaba saa hii.
Unaona ule? Nataka tuseke pale kwa. Na huyu ni nini huyu? Toka hapo mama, toka mapepo zake zisikuingie.
Confess.
Ongea tu utasaidiwa.
Confess, confess.
Toka maji. Toka maji. Toka, toka.
Oh, anasema msamehe.
Hakuna msamaha.
Daktari anaomba
Yeah.
Haya daktari.
msamaha.
Hakuna msamaha. Hakuna. HK, hawa watu wamenisumbua.
Ulifanya nini?
Ulifanya nini?
Sema ulifanya nini?
Umefanya nini?
HK, hawa watu wamenisumbua Brenda.
Yes, daktari.
Yes.
Watu wameanza hata kunipigia simu.
Confess.
Hao wanakushika, mtu anakushika hivi daktari.
Yeah. Ndio, ana heshima. Pale HK, nimekuambia pale ndio walikuwa wanaenda wanapatananga, wanaenda kuharibu.
Kunywa maji. Daktari, ule jamaa hujamwadhibu vizuri.
Haya, ndio HK,
Yes, daktari.
acha niongee kitu.
Ona ule wa devil worship huyo.
Daktari anasema msamehe, hatafanya tena. Daktari usiue, atakufa.
Hapana.
Daktari rudisha yeye sawa.
Daktari
Hapana.
Anakufa.
Hapana. Brenda, kuja hapa niwaambie kitu. Nitambue kitu fulani.
Sawa daktari. Na yule mbona amebaki huko kama daktari wewe umemtuma huko analia?
Nikiwa pale, acha watu huko. HK, nikiwa pale nilisema kuna watoto saba ambao wanateseka pale.
Yes. Watoto saba.
Ukweli mmoja ambaye anateseka, namuona akiwa pale anateseka mtoto sana. Acha nitoe hii niseme.
na ulisema mzazi wake
Acha niseme.
Daktari anatoa mate kwa mdomo anakufa.
Acha niseme saa hii, acha kufe. Hatuna shida. Wametesa Brenda na mali yake.
Sawa.
Acha niseme hapa sasa hivi ya kwamba mmoja wa wale watoto ambaye nilitaja hapa namuona kwa darubini yangu akiteseka.
Anakufa.
Babake ni huyu Brenda.
Eh?
Mtoto wake.
Yeah.
Daktari, si ungemweka sawa basi asikufe ndio aone mtoto wake.
Na huyu ana watoto wengine tofauti na watoto wa sister yangu daktari.
Ndio.
Anadedi, daktari anakufa.
Huyu HK, wacha kifo yake kwanza. Huyu ana watoto wengine tofauti na wadada. Tofauti na wadada. Kumaanisha mtoto wa dadangu kuna mmoja wao anateseka na ako mahali pabaya.
Ndio. Huyu ndo babake.
Daktari
Dereko juu malo.
Anatoa mate, akitoa mate, Brenda atatoa hivi mate na mdomo, alafu Brenda sikia, atatoa hivi mate na mdomo, alafu atanyamba mara tatu, atakufa.
Amuke. Dereko amuka. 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 Wewe shemeji amuka. Shemeji amuka. Shemeji amuka.
Akinyamba daktari usimuue.
Atakufa.
Daktari tunahitaji afanye kitu hapa daktari.
Usimuue, hapana, usimuue. Usimuue kama sijajua mahali watoto dada yangu wako daktari.
Daktari, we need those kids.
Daktari usimuue kama sijajua. Daktari usimuue tafadhali.
Daktari asikufe saa hii.
Usimuue, sijajua mahali watoto dada yangu wako.
Atatoa mate na uza, alafu atanyamba.
Sijajua mahali watoto dada yangu wako daktari. Daktari nakuomba usimuue.
Anyambe asinyambe, anyambe asinyambe.
Usimuue daktari. Usinyambe daktari.
Asinyambe daktari.
Asinyambe daktari. Daktari mwachilie.
Daktari anakatika.
Daktari mwachilie.
Ndio hiyo. Pap, ndio amerudi.
Mwachilie, mwachilie.
Twende pole. Brenda nimekusikiza. HK, twende kwa ule mwingine.
Yes. The guy was going.
Yeah.
Hebu nione kama acha nipime hiyo inaitwanga aje hiyo kitu ya kuvaa kwa hospitali, wacha nivae.
Pima kama roho inagonga.
Ah, iko sawa. Nasikia anafanya he.
HK, chukua hii maji mpige nao kidogo.
Ehe. Ataamka.
Yeah.
Nichukua aje? Na nipige kofi ngumu.
Chukua tu mwagilie kwa uso, kwa tumbo.
Kwa uso kwa tumbo. Watu wangu mlisema sisikii masharti kwa uso kwa tumbo.
Kwa tumbo. Yeah.
Aha.
Mara 7.
Mara 7. Hiyo ni moja.
Yeah. 2, 3,
2, 3.
Wewe, meza hizo vitu zako.
4, 5, 6, 7.
Niongeze bonus.
Ongeza ikiwa hata 8 ina shida. Twende ule mwingine.
Haya. So ako sawa saa hii.
Ako sawa, tueleze.
Anafaa atuelezee na atueleze pia huyo mtoto alifanyika nini.
Ndio.
Na ukiamuka hapo na kiherehere kitakuramba tena. Utaheshimu daktari. Utaheshimu daktari.
Daktari, wewe ni mambo mbaya.
Ndio. Nilikuwa nimetulia, wanadhani ni paka mzee, nimenyeshewa.
Watu walikuwa wanasema oh, daktari hajui kazi.
Ndio.
Daktari mbona huyu mtu
Huyo alikuwa Freemason. Daktari, nani ndio mkubwa wa mwingine kati ya huyu na huyo jamaa?
Ndio. Huyu.
Huyu ndio mkubwa.
Ndio.
Huyu.
Yeah.
Haya. Yeye ndio mkubwa.
Yeah. Secretary.
How are you my dear friend?
Secretary mwenye kiburi.
How are you? Hey, daktari.
Yeah. Huwa mzima.
Ule naona ameamka.
Yeah.
Sasa aamini macho yake.
Yeah.
Hata aamini. Daktari anajua mahali penye yako kweli?
Huyu.
Yule mwenye amerudi sawa.
Ule ambaye amelala.
Hello.
Anashtuka ati ako uchi. Anashtuka.
anashtukia nani?
Sasa huyu
Huyu ataamukia
Yes, daktari.
ndio mkubwa wao. Brenda, huyu mtu secretary amekutesa.
Huyu ndio mkubwa.
Brenda, Brenda umekumbuka akikutesa.
Amekuwa mawe sana.
Brenda, unakumbuka secretary akikula pesa yako?
Ameniongelea vitu vibaya sana na madharau nakumbuka.
Umekumbuka wakipanga harusi. Mbe akirithi bwanako.
na matusi.
Yes, nakumbuka.
Yeah, na matusi.
Daktari.
Nakumbuka.
Na kiburi ilikuwa ile tunaita Promax.
Ilikuwa juu sana.
Yeah.
Daktari, niko na swali.
Yeah. Ndio HK.
Kwa nini dada yake hajatibiwa?
Ndio.
Si pia yeye ako na makosa?
Dada yake ako na makosa lakini sitamwadhibu sasa hivi kwa sababu makosa yake ni kidogo.
Kwa nini daktari? Daktari,
Lakini nitampea onyo. HK. Kuna venye nafanya kazi hata unajua.
najua daktari.
Yeah.
Nimuulize sasa kwa uzuri tu.
Kwa uzuri. Umesema kwa nini
Nakumbuka
Kwa nini hajatibiwa?
dada yake ambaye alifanya harusi na bwana wa Brenda.
alisema si dada yake. Alisema si dada yake.
Na daktari, kama hawa watu ni madada, mbona yeye ana shughuli na dada yake?
Bwana sijamwadhibu. Nani?
Unamuona ndio yule dada yake. Hata ana shughuli na bwana yake, ana shughuli na dada yake, amesimama kando kabisa.
Ndio. Ndio.
Mbona ashughulikie? Kwani si hiyo?
Akuje hapa nimpe onyo.
Wewe daktari anakuita wewe.
Na wewe ati atoroka. Usijaribu kutoroka wewe.
Akuje hapa tumpatie onyo.
Ndio ule.
Usijaribu kama chenye umejionea hauoni, usijaribu kutoroka. Unatoroka nyanyako. Kwanza hata hapo unafaa kupatia adhabu sana.
Unajua kwa nini hujapewa?
Habari dada.
Unajua kwa nini hujapewa adhabu?
Huyu ako na mdomo sana huyu.
Naomba upige magoti hapa ama ukunywe maji ama akunywe maji.
Na si ukatae kiburi inafanya wewe usipige magoti. Si uko na kiburi.
Hapana, Brenda, acha apige magoti ama akunywe.
Ile vitu yenye ameona hata hawezi fikiria mara mbili.
Unajua anaweza kunywa hii maji yote.
Akunywe maji.
Yeah, lakini nataka ni inua mikono juu usema haya maneno.
Sitaki
Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi ni mtenda dhambi.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, mi ni mtenda dhambi,
Mimi ni mtenda dhambi.
mi ni mtenda dhambi.
Nilinyang'anya Brenda mchumba.
Hmm?
Nilinyang'anya Brenda mchumba.
Nataka kusema hujasikia hiyo.
Oh.
Dada, Kujikuna.
Unaongeleshwa.
Mahali pa mchumba. Hebu sema.
Daktari ako na kiburi.
Ndio, ni ulinyang'anya Brenda mchumba.
Lakini sikumnyang'anya.
HK, acha kunywa maji.
Fanya nini? Utakunywa maji.
Unajua huku sijakuja kucheka.
Nyenyekewa pole.
HK, sema, rudia maneno.
Ni ukweli.
Bwana Yesu,
Inaonekana.
Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
mimi ni mwenye dhambi. Nilinyang'anya Brenda mchumba.
Tulikuwa tuoane.
Ah, HK.
Hapana. Sema kile unaambiwa.
Daktari huyo apewa adabu.
Ah, ndio hiyo.
Hapana, hapana, hapana.
Ah, ndio hiyo. Huwa kwa wazimu hata yeye.
Nani amekufa?
Hii yake imepotea.
Daktari anatafuta nini?
Nini imepotea? Eh, utapigwa.
Daktari anapiga watu.
Anatafuta zile mawe, zile scorpion.
Anatafuta scorpion.
Ya, zile wadudu ambaye akikanyanga hivi unaanza kujikuna.
Sasa anatafuta apeleke wapi?
Hiyo ndio adhabu yake inamuonyesha.
Tafuta vizuri bwana.
Acha ateseke.
Umeninyanyasa sana.
Brenda, Brenda,
Umeninyanyasa sana.
Daktari, si anamwagia watu maji?
Brenda, Brenda, Brenda,
Mapepo yake namwekelea
Tutakuosha wewe.
Brenda.
Daktari, nakusikia.
Leo nataka mnazi.
Unatafuta nini?
HK, leo nataka Brenda anichukulie mnazi.
Yes, daktari. Akuchukulie mnazi.
Yeah. Unajua ile mnazi?
Naijua.
Alafu eiweko kadude katikati kakunyonya.
Yaani straw.
Yeah.
Naijua daktari.
Hiyo ndio nataka. Nitakufanyia kazi.
Ile kazi unataka ngapi daktari? Ile kazi umenifanyia ngapi?
Nataka mnazi mmoja wa Mombasa na hiyo kidude.
Peke yake. Peke yake daktari.
Hiyo tutakuteseka.
Na uko sawa? Hiyo ni straw.
Yeah.
Nakuletea daktari. Nakuletea.
Yeah.
Ile kazi umefanya.
Nataka madafu na mimi nikunywe kwa hii kazi.
Na daktari, lazima nijue watoto wa dadangu wako wapi kabla tutoke hii Mombasa.
Yeah.
Sasa daktari,
Pia HK, nimekuelewa, endelea kwanza.
Naona anachimba maji. Anataka kwani
Chimba vizuri, chimba vizuri wewe. Chimba vizuri mpaka uyakunywe.
Brenda,
kwisha.
Mapepo.
Mapepo.
Acha aende kabisa.
Aende asumbuke huko HK. Kuna stakabadhi ya nyumba ambayo
Daktari nimfuate?
Na HK. Kuna stakabadhi ya nyumba moja ambayo iko Mtwapa.
Mtwapa.
Yeah. Ambayo Lamek, huo ndio bwana yake, kwa majina anaitwa Lamek.
Daktari sio bwana yake sasa.
Yes, si bwana yake.
Alikuwa bwana.
Alikuwa bwana. Ule aliyekuwa bwana.
Yes. Ama ni bwana yako?
Yeah, hiyo title deed.
Mimi saa hii sina bwana, wewe ndio bwana wangu. So umenipea wewe.
Na saa hii Brenda, najua utanona, utakuwa mrembo kabisa na utafurahia na utaona kila mtu akikutafuta.
Nakuaminia daktari.
Pia Kuna watu ambao wanasema daktari, nataka kazi ya Canada.
Daktari, title.
Nikamwambia Brenda akona connection.
Connection.
Yeah. Sasa wanaweza piga na kazi.
Ni free kwenda huko ama mtu analipa?
Nikishamaliza hizi shida zenye niko nazo, nikishamaliza shida zenye niko nazo, kwa wale watu ambao wamenisupport na muendelee kunisupport, sitawacha bure.
Lazima utawaona Unataka uwaambie very clearly, wasiulize mimi, wangoje
Sitawacha bure. Ni mimi ninaongea na ni mimi nimeongea HK, si wewe.
Watanipigia simu waelezee vizuri.
Bora nikimaliza hizi shughuli zangu, daktari nisaidie jinsi unavyoendelea kunisaidia nipate vitu zangu. Sitakosa watu hata kama ni 10 wenye nitasaidia mimi mwenyewe, waende ng'ambo wapate kazi wajikimu kimaisha, lakini wasipitie ile jambo yenye nimepitia. Na kila kitu hufanyika kwa sababu daktari. Yes.
Hiyo nyumba yako ya Mombasa ambayo iko Mtwapa.
Najua.
Yeah, iko Mtwapa. Hiyo stakabadhi na kurudishia.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana.
Yeah.
Asante.
Nimechukua na nimekurudishia.
Asante.
Yeah.
Nitashukuru.
Pole pole kurudishia vitu zako, kila mtu ametapika.
Daktari hana haraka.
Yeah, sina haraka.
Yeye hupanga mambo yake.
Nakuaminia daktari.
Kufanyia kazi hakuna nafasi ya kazi.
Yeah.
HK, ile usaidizi ambayo umenisaidia mimi kama Madam Boss siwezi eleza, lakini hata wewe nikitoka hii Kenya utafurahia.
Ndio.
Mimi nataka tu
HK. Pia kuna fan aliandika akisema ataniletea zawadi. Mwambie hiyo zawadi na kungoja.
Ni sawa.
Nasema hapa ukisikia.
Daktari.
Ndio.
Oh, kuna fana nataka kukuletea.
Ako ng'ambo.
Good.
Yeah.
Asante.
Kwa kazi safi ambayo anafanya.
Daktari atapokea. Daktari is a good person.
Yeah.
Daktari, hivi unanisaidia, saidia wengine pia.
Yeah. Yeah. Ndio.
Lakini naomba kabisa nione mtoto wa dadangu.
Nimepokea simu mingi sana. Yeah. Yeah. Ndio.
Daktari,
Naomba kabisa.
Yeah.
Mimi huwa nasema hivi, yule jamaa ndo baba ya mtoto, na ule sasa anaosha, anajiosha kweli kweli, hata hajielewi.
Amerudi sawa, lakini bado kuna mambo yaingi. Mwingine ndio ule huko kando amekuwa mweupe. Daktari, kids are always innocent.
Ndio.
Kama kuna mtoto wake mwenye ameumia, mimi ningeomba utuelekeze yuko wapi.
Ndio.
Kama tutaenda na wewe sawa, kama tutaenda peke yetu sawa.
Hatuwezi enda peke yetu kwa sababu amesema huyu mtoto ako hali mbaya sana na anateseka. Peke yetu tukienda tutasaidiaje huyu mtoto? Ingekuwa mtoto ameletwa bila daktari angekuwa anakaa aje? So daktari, nakuomba hii safari tembea na sisi hadi mwisho.
Lazima nikusaidie na nimeendelea kukushikilia.
Yeah.
Yeah.
Asante.
Kazi yangu ni kusaidia.
Mimi nashukuru sana. Watu wangu,
Ule Zuzu, ule mwenye sijazika ule mwanaume.
Daktari. Hawa tunawaacha huko ama lakini tutatoa wenyewe huko daktari.
Watajitoa wenyewe.
Sisi tuende vile tulikuja.
Ndio. Pia kwa watu ambao wanatufuatilia, nimedonjo Mombasa.
Yes, daktari. Umedonjo Mombasa. Yaani daktari anasema donjo maber, donjo maber.
Umeingia vizuri.
Imeingia vizuri.
Yeah, na ningetaka kuwaona niwapatie baraka.
Baraka.
Watu wa Mombasa.
Unataka baraka za daktari? 0723 815 131. Hiyo ndio namba yangu ya WhatsApp. Alafu na mimi uninunulie chai.
Yeah. HK.
Uninunulie chai.
Yeah.
Nakuletea daktari, unaona daktari.
Ndio, HK.
Watu wangu na yes daktari.
Kabla umalize, unafanya biashara Mombasa, haufanikiwi, madeni, ukishika pesa inakwisha.
Inapotea.
Watu wako na madeni yako mingi, umewakopesha, wataki kurejesha.
Daktari Mwanga amedonjo.
Nimefika.
Uko na mambo kama ya Brenda.
Ndio.
Unafanya hivi watu wanaenda hivi. Unafanya hivi unakuliwa, unafanyiwa nini?
Mvuto kazini, kutoa nuksi.
And then,
Mvuto kazini, kutoa nuksi.
Chenye ningependa kuambia, kusema ukweli, asanteni sana, mmetembea na mimi kama nimetoka airport.
Hapa. Ndio.
Sikujua vitu kama hizi zitatokea. HK, you are a true man. Kama unatamani upate maybe ujue ukweli wa ndoa yako, ukweli ya familia yako, pigie HK simu. Na hii safari mfuatilie.
Kisha acha ndio. Acha nimalizie.
Najua kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah, uko nje ya nchi, watu wengi wameniambia umebei mabati mbili, waje jenga. Mtu amekaa 5, miaka 5.
Uchawi.
Naongea na wewe, umekaa miaka 5 haujajenga, mabati ni mbili umenunua. Ukipata pesa haikusaidii. Pigia HK namba.
0723 815 131. Daktari Mwanga amekuja mission. Tumekuja kusaidia Brenda kumaliza vitu zake zenye ziko huku na kuregesha na kujua ukweli. Baadhi kuna watu daktari walikuwa wanasema eti oh, HK acha kufuatilia stori za Brenda, apewe mali yake aende. Brenda, wewe unataka tu mali, unataka kujua ukweli.
Mimi nataka kujua ukweli.
Yeah, kuna watu wanasema eti oh, HK sio peana mali.
I think tukianza hii safari, hata nilisema niko na mali, in fact sijaifuatilia kwa sababu nikiangalia napata ni harusi, nikiangalia sehemu nyingine napata ni mtoto wa dadangu, nikiangalia sehemu nyingine, in fact hata I was surprised kuona daktari ameniregeshea pesa zangu ambazo zilikuwa zinapoa.
They are wrong.
Daktari, sina haja na pesa, niko na pesa za kunitosha. Zile pesa ambazo nategemea sio zile tu zenye niko nazo hapa Nairobi na hapa Mombasa, niko na pesa.
Cha muhimu ujue ukweli wa familia yako na kuishi vizuri.
Sasa cha muhimu ya familia yangu na kuishi vizuri na nikuwe na afya.
The best part of all this ni Daktari Mwanga tunashukuru sana. Unajua kwa nini?
Ndio.
After harusi daktari akachukua hiyo nyumba immediately. Kuna watu wanafikiria hujapewa title. Hebu waambie kama uko nayo ama
Title yangu niko nayo, nyumba yangu niko nayo, mwanaume amebaki na zile ambazo anajua ameficha, lakini zote daktari anazikujia.
Mahali popote umewahi tuona, wewe jua hiyo kitu tushachukua.
Shikilia leta hii mkono hii. Chukua hiyo.
Niende naye.
Daktari, unapenda HK?
Unajua mimi ndio mtoto wake mwenye anafanya mambo yote hii hapa. Mtu anafikiria daktari ndio alimzaa, lakini tulikutana ukubwani tu, lakini watu wawili wenye akili timamu. Daktari, asante sana.
Naam. Nimefurahia.
Baba yangu, you are my dad on earth.
Ndio. Ndio.
In heaven you have God, God is big Jesus.
Ndio.
But hapa duniani ni wewe.
Yeah.
Kuna siku kila siku daktari shida inakosa kutokea.
Na
There was a day I got involved in an accident. I rolled several times kutoka juu ya bridge mpaka ndani.
What?
Lakini unajua nini ilifanyika? Kuna mahali uso yangu iko na alama. Nilitoka hivyo.
We?
Kazi ya mzee wetu hapa.
Ndio.
Yes.
Daktari, mpaka nakuja kuogopa.
Hapana.
Nimesikia umechanjwa, nasikia umechanjwa na madawa.
Hajanichanja, aliniombea
Ni kinga tu, kinga.
Kinga.
Yeah.
Simple simple, hii mchanga amenipea. Hivyo tu daktari.
Naomba pia mimi after hii safari kinga.
Shika mchanga Na tunashukuru Mungu kwa jambo yote tunashukuru nani?
Unipe kinga.
Mungu.
God is the who has the final say. Yeah. Jehovah has the final say. I say who has. Hey, sorry.
Mungu, daktari. Hawa watu kweli ni wacha.
Ndio.
Ai, daktari
Daktari, kila mtu anataka kuanguka.
Ndio.
Wow.
Yeah. Yo, cheza na hiyo, rusha rusha tu.
Ishe.
Yeah, cheza na Yeah.
mpaka iishe. Watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Tuko Mombasa. Mission hatujui ni ya siku ngapi, lakini mpaka siku tutamaliza mambo huku ndo tutarudi Nairobi. Watu wa Nairobi, bye bye kidogo. Wacha tu deal na watu wa Mombasa pia. Nairobi tunaendelea na kazi. Daktari Mwanga is always available at our service. Tunawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Na ukipendezwa sana, join as a member. Much love, my people. Bye bye for now. Tutafute toto.
Mungu mbele.
Na Kuna title deed. Ameniambia.
Anakupatia, atakupea after, I think Mungu atakupatia.
Ndio.
Sawa, watu wangu, tuko pamoja Mombasani kwa siku kadhaa.
Watu wa nguvu,
Watu wa power.